Kwa hiyo yule jamaa mimi nimejuana naye shule, yani ushikaji, urafiki, ukaribu wetu ulijengeka sana shuleni kwa sababu tumesoma naye wote pamoja. Na yule jamaa kwao ni Dodoma, yani base yao, familia yao, walipozaliwa, walipokulia ni Dodoma. Kwa hiyo ilikuwa kama ikifika likizo anarudi Dodoma, then likizo ikiisha anarudi shule, tunaendelea na elimu kama kawaida. Nani mwanangu kabisa, yani alikuwa mshikaji close. Unajua ile kishule shule unakuwa na washikaji wengi, lakini kunakuwa kuna mmoja yule ambaye mnaelewana, mnashibana kabisa, yani chemistry zimeendana. Jamaa alikuwa mshikaji wangu kabisa. Basi sasa kwenye hizo likizo zake za kwenda Dodoma anarudi, Dodoma anarudi, kuna likizo moja alivyoenda Dodoma, yule jamaa kurudi tena, yani ndo akurudigi shule tena. Baadaye tukaja tukapewa taarifa sasa kwamba yule jamaa alipata ajali akiwa Dodoma nyumbani kwao, na scenario ya ile ajali wanasema aligongwa na gari wakati anavuka barabara. Yani alikuwa anaenda mjini, ile mjini sijui sokoni, kitu kama hicho. Si unajua ile na kijana umerudi nyumbani sasa likizo, ndo muda ambao wazazi wanakutumikisha sasa kuhandle majukumu ya pale nyumbani. Kwa hiyo nadhani alikuwa kwenye ruti za kwenda town. Sasa wakati anavuka barabara yule jamaa akagongwa na gari. Aliumia sana. Aliumia sana, nakumbuka tulitumiwa baadhi ya picha zake shule. Uangalii mara mbili, aliumia mno. Na mbaya zaidi aliumia maeneo ya kichwani huku kwenda juu. Aliumia sana, yani kichwani tuseme, kuanzia hapa kwenda huku, yani kichwani ndo aliumia sana. Alizima pale pale lakini hakufa. Lakini alizimia. Kwa ile hospitali wakampeleka akatibiwa, na nakumbuka hospitali alikaa kwa kipindi kirefu sana. Yule jamaa alikaa hospitali kwa wiki nyingi sana. Hata mwezi ulikuwa unakaribia yeye. Lakini sasa kilichokuja kutokea wakati wako madaktari sasa wako pale hospitali wanajaribu kumwangalia majeraha wapi wanamponyesha, ikaja ikagundulika yule jamaa amepata hitilafu sehemu za kichwa, na ni hitilafu kubwa. Unajua mimi kwa uelewa wangu mdogo, kichwani huku kuna umeme, na katika mwili wa binadamu kichwani ni sehemu sensitive sana sana sana. Kichwani ndo kunatupa, kichwani ndo kunakaa ufahamu, uelewa, kichwani ndo kuna uwezo wa vitu vingi, yani akili iko hapa. Kwa hiyo huko kichwani ni sensitive sana kiasi kwamba anyway, wataalamu wa mambo haya, elimu ya kichwa, elimu ya akili wanaweza kawa wanaelewa zaidi, lakini ni sehemu sensitive sana ambayo ikisheki kidogo madhara yake ni makubwa sana. Sasa kwa huyu rafiki yangu hilo likamkuta, madaktari baadaye wameshamponyesha majeraha huko sehemu nyingine za mwili, ndo akaja akatoa taarifa kwamba huyu jamaa huko kichwani amepata hitilafu na kama kuna vitu havijakaa sawa hivi, kwa hiyo itamchukua muda mwingi sana kitandani mpaka kuwa sawa. Natafuta neno zuri la kuweza kuliweka, lakini yani yule jamaa kama akawa amerun mental. Baadaye alikuja kuzinduka, yani kama fahamu zikamrudia, lakini alikuwa amepoteza kila kitu, yani hakuwa na ufahamu, hakuwa na kumbukumbu, hakuwa na uwezo wa kumtambua mtu yoyote, kumjua mtu yoyote, kuongea chochote kinachoeleweka. Ndo hilo neno zuri nalitafuta, lakini ni kama yani jamaa kama akarun mental, yani kama akawa kichaa baada ya kurudi, anaongea vitu havieleweki, anafanya vitu havieleweki. Sasa baada ya kutoka ile hospitali ya kawaida, ndio unajua tena ile kukaa pamoja au wauguzi na familia kujaribu kuamua kwamba next step tunafanyaje. Nadhani kukaa kuna mapishano, wengine walikuwa wanaamua wampeleke ile hospitali ya wagonjwa wa akili Dodoma, wengine wakawa wanashauri kama warudi naye nyumbani, wengine wakawa wanaona kama akienda kule ndo atazidi kupoteza zaidi. Mabishano akawa mengi, si tulikuwa tunaitoa tu taarifa shuleni au, lakini baadaye ikaja ikaamulika jamaa aende ile hospitali ya wagonjwa wa akili, na kule alikaa kwa kipindi, lakini hakukuwa na nafuu yoyote. Yani yule jamaa hakupata nafuu yoyote, ni kama alizidi tu kwa vile vile, yani hakukuwa na nafuu yoyote. Sasa unajua kwenye maisha yetu haya kwenye maisha, moja ya changamoto ambazo zinatukuta, familia sisi ambao tunatoka familia duni, familia ambazo hazina kipato kizuri, familia za kimaskini, za kifukara, tunapataga sana changamoto pale ambapo tunapata mtu ndani ya familia anaumwa maradhi makubwa, maradhi serious kama hayo ambayo yanahitaji vitu vingi kumhudumia mtu wa design hiyo.
Familia nyingi za design zetu sisi zinashindwaga kumhandle mgonjwa wa design hiyo. Watu tunaotoka familia hiyo tunajua hizo changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo huyu rafiki yangu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoka familia hizo, ndio maana nadhani hata mimi na yeye ushikaji uka bond, ile chemistry ikaweza sana kuendana, tulikuwa tunafanana vitu vingi. So baada ya yule jamaa kukaa hospitali ile ya wagonjwa wa akili, alitolewa akarudi nyumbani, lakini familia ilishindwa kumhandle. Unajua familia yenyewe kila mtu yuko so scattered, yani kila mtu anatafuta sehemu yake. Kwa hiyo unajua zile